Uzee ukamfika, nyumba ya kifalme polepole ikatikisika. Adonia akajipa cheo bila ruhusa, akasahau ya Mola, akafuata matamanio yasiyopimika. Magari na askari akajikusanyia kwa pupa, kwa siri na hila akajijengea daraja la kupita. Yoabu na Abiathari wakawa nguzo zake. Maskini hakujua mwisho wake uko wapi, wapi kwake. Oh, MwAnAkWeTu, tamaa ya moyo huleta maangamizi. Ukitamani visivyo vyako, mwisho kilio na vilio visivyo na mwisho. Oh, sikia sauti ya Mola, usipinge njia zake kwa jeuri. Ufalme si wa nguvu wala ujanja, ni wa mpango wake mwingi rehema, Mola mlezi. Sherehe zikapangwa, madhabahu zikachinjwa sadaka, lakini jina la Sulemani likafichwa kwa hila na fitina. Nathani akaona, Bathsheba akalia kwa uchungu. Ebo, ahadi ya mfalme lazima itimie bila kungoja. Daudi akashtuka, akatoa amri kwa mamlaka: Sulemani ndiye mrithi wa kiti changu, nasema bila shaka. Gioni wakampeleka, mafuta yakamwagika kwa baraka, nderemo zikapanda, ufalme ukasimama bila tashwishi wala shaka. Oh, MwAnAkWeTu, tamaa ya moyo huleta maangamizi. Ukitamani visivyo vyako, mwisho kilio na vilio visivyo na mwisho. Oh, sikia sauti ya Mola, usipinge njia zake kwa jeuri. Ufalme si wa nguvu wala ujanja, ni wa mpango wake mwingi rehema, Mola mlezi. Wafuasi wakatawanyika, kelele ziliposikika mbali. Sulemani ni mfalme, sauti zikajaa kila pahali. Adonia kwa hofu madhabahuni akakimbilia kwa haraka, ameshika pembe zake akiomba rehema kwa unyenyekevu wa dharura. Akasamehewa, akaambiwa ishi kwa wema na utiifu, lakini tamaa moyoni haikutaka kufa wala kutii amri. Akamwomba Abishagi kwa hila iliyojificha. Hakujua hapo ndipo pazia la mwisho lilipofichuka. Oh, MwAnAkWeTu, Tamaa ya moyo huleta maangamizi. Ukitamani visivyo vyako, mwisho kilio na vilio visivyo na mwisho. Oh, sikia sauti ya Mola, usipinge njia zake kwa jeuri. Ufalme si wa nguvu wala ujanja, ni wa mpango wake mwingi rehema, Mola mlezi. Sulemani aliposikia, moyo wake ukajaa tahadhari. Huu si ombi la ndoa, ni njama ya ufalme wa siri. Amri ikatoka, Benaya akasimama kwa ujasiri. Upanga ukashuka, historia ikaandika hukumu ya kweli. Yoabu naye akaanguka pale madhabahuni. Abiatari akaondolewa, akaishi mbali na heshima ya awali. Ufalme ukasimama mikononi mwa kina utii. Mungu akatimiza kusudi lake tangu jadi, milele hadi milele. Usijivune MwAnAkWeTu, leo juu, kesho chini. Njia ya kiburi hupeleka gizani, pasipo nuru wala amani. Jifunze kuridhika.